Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Kwa sasa analeta taarifa ambazo wengi mngependa kuzisikia na wengi ambao hamjui nini kinaendelea baina ya Rais Trump pamoja na nchi ya Afrika Kusini ambayo ikiongozwa na Rais Cyril Ramaphosa. Bwana, nikiwakumbusha kipindi cha nyuma kuna mambo yanaitwa xenophobia, kitu kama yalitokeaga South Africa hivi. Hayo mambo yalikuwa ni wale raia wazawa ambao walikuwepo nchini Afrika Kusini, walikuwa wanawafanyia vurugu, wanawanyang'anya mali na vitu mbalimbali raia wageni, especially wazungu kama mnakumbuka. Na ilitanda sana mpaka wengine walikuwa wakipigwa wakikutwa mahututi au wazungu. Sasa baada ya kurudi tena madarakani, Rais Trump ameamua kuamulia bwana Afrika Kusini. Sasa nini kinaendelea baina nchi hiyo? Bwana Rais Trump alisema kwamba Jumapili iliyopita kwamba bila kutaja ushahidi wowote kwamba tabaka fulani la watu nchini Afrika Kusini wamekuwa wakitendewa vibaya sana na kwamba atakata ufadhili kwa nchi hiyo hadi suala hilo litakapochunguzwa. Ndio hilo swala ambalo naliongelea hapa. Sasa Afrika Kusini inanyang'anya watu ardhi na inawatendea watu wa tabaka fulani vibaya sana, Trump alisema kwenye chapisho la mtandao wake wa kijamii wa The Truth Social Post kulingana na Reuters. Sasa kinachoendelea bwana, Marekani haitanyamaza kwa hilo na tutachukua hatua pia. Nitakata ufadhili wote ujao katika nchi ya Afrika Kusini hadi uchunguzi huu utakapokamilika wa hali hii utakapokamilika rasmi, alisema Rais Trump. Haijulikani ni nini kilisababisha kwamba Trump kutumia ujumbe huo, maana ubalozi wa Afrika Kusini mjini Washington DC haujatoa maoni yoyote kuhusu ujumbe huo. Sasa Marekani ilitoa karibuni dola milioni 440 kwa ajili ya msaada kwa Afrika Kusini mnamo mwaka 2023. Data ya hivi karibuni zaidi ya serikali ya Marekani ilionyesha hivyo. Sasa kwa sasa Afrika Kusini inashikilia wadhifa wa rais wa G20. Sasa baada ya hapo Marekani kuchukua madaraka mwezi uliopita, rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alisema hana wasiwasi kuhusu uhusiano wake na nchi ya Marekani ambao anaongoza Rais Trump. Alisema kwamba alizungumza na Trump baada ya ushindi wa uchaguzi mkuu wa nchini Marekani na akatazamia kufanya kazi na utawala wake. Sasa Marekani, Trump anachosema, Marekani haitasimama kwa hilo, tutachukua hatua pia na nitakata ufadhili wote ujao katika nchi ya Afrika Kusini hadi uchunguzi wa hali hii utakapokamilika. Sasa hiyo aliongea Rais Trump. Sasa tukija stori ya pili ambayo ni juu ya Rais wa Burundi pamoja na Rais wa Rwanda, ikionekana kama kuna mzozo fulani wa maneno umetokea baina ya marais hao wawili ambao hawa ni wakumbukwe, ni nchi ambazo zinapatikana Afrika Mashariki ambako na Tanzania sisi tupo kwenye umoja huo wa Afrika Mashariki. Sasa Burundi bwana wanadai Rwanda ina mpango wa kulishambulia taifa lake, kwamba Burundi anapeleka tena kesi nyingine kwa Rwanda kwamba inaonekana anataka tena kulishambulia taifa lake. Awali Rwanda inakumbukwa kwamba inahusishwa na mgogoro unaoendelea nchini Kongo. Wakati rais wa Kongo Tshisekedi anasema kwamba Rwanda ndio wanaowafadhili waasi ambao wanaendelea sasa hivi kuchukua mji wa Goma wajulikanao kwa jina la M23. Sasa rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye ameonya kwamba mzozo wa Afrika Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kusambaa na kuwa vita ya kikanda. Sasa wanajeshi wa Burundi wamekuwa wakisaidiana na jeshi la Kongo kupambana na waasi wa M23. Sasa wanaungwa mkono na Rwanda, hiyo kama nilivyoongea hapo mwanzoni, ambako hivi karibuni waliuteka mji wa Goma na wamekuwa wakielekea kusini mwa nchi ya Kongo. Bwana Ndayishimiye alionya kwamba iwapo Rwanda itaendeleza kile alichokiita ushindi wake wa vita vinaweza kusambaa hadi Burundi, jambo ambalo alisema alikubariki. Sasa huku mvutano ukiwa tayari umetanda katika Burundi na Rwanda, Umoja wa Mataifa umeonya kwamba mapigano ya moja kwa moja yanaweza kuzua marudio ya vita ya kikanda yaliyokuwa mwishoni mwa mwaka 1990. Sasa Burundi ilikataa uhusiano wote na nchi ya Rwanda mwaka jana, ikishtumu kuwa kuwahifadhi waasi walioshambulia eneo lake miaka miwili iliyopita. Kwa sasa inaonekana kwamba rais wa Wa Rwanda Bwana Paul Kagame, nchi nyingi zinamshutumu kwamba yeye ndo mwanzilishi na yeye ndo mfadhili wa waasi. Sasa hii inaweza ikajenga picha mbaya sana kwa taifa hili la Rwanda. Ikumbukwe kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye nchi ya Kongo na yeye ndo anashutumiwa kwamba ni mhusika mkuu na mfadhili mkuu wa hiyo M23 ambao ndo kundi la waasi ambalo wanataka kuchukua Kongo nzima. Baada ya kuchukua mji wa Goma, wamesema wanautaka mji wa Kongo mzima. Sasa kwa hichi kinachoendelea, manake na juzi umoja wa SADC ambako umetoa tamko kwamba wenyewe unaunga mkono nchi ya Kongo. Kwa hiyo utapambana kuisaidia Kongo inarudisha jiji lake la Goma na kuwa Kongo salama. Kwa hichi kinachoendelea, mimi naona kama Kagame anajikaanga mwenyewe kwenye maji ya moto, manake mataifa yote jirani yanamkataa. Sasa asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za burudani, michezo, kijamii, kila siku utakuwa unazipata.